Hali kama unavyoiona, mwaka 2023 kulikuwa jangwa kabisa hapa kote, yani watu wananchi waliingia wakakata miti yote, sehemu hii yote ikawa jangwa. 2023, 2023, 2023 tukaanza kuwakemea pamoja. Sasa hivi ilikuwa sina nguvu sana ya mambo ya mazingira kwa sababu zisizoweza kuzuilika. Kwa hiyo bwana, hapa watu wakaanza wakaniletea maneno ya complain mengi tu. Huyu bwana anajifanya mtu wa mazingira sana, maana tuletea watu wa mali asili sijui nini, watu kamate na nini. Hii sehemu yote ilikuwa na miti mikubwa, sehemu yote kama unavyoona visiki vilikuwa na miti mikubwa. Hii hapa sasa hivi imeoteshwa, imeojiotea sasa hizi, na baadhi ya vikundi vimejaribu kuja kutupatupa mti mmoja mmoja. Matokeo yake ndio haya hapa. Sehemu inaitwa Ziweziwe. Hii sehemu ya Ziweziwe pia ni ya Kisiju Pwani, lakini sehemu ya Ziweziwe ambayo imepakana na Kerekese. Aha. Kwa hiyo bwana, hali halisi ilivyo, kusema kweli, swala la mazingira bado halijasimama vizuri kwenye mtandao wa kuzuia kuwadhibiti wananchi hii mikoko tuweze kuhifadhi. Mimi naiomba tu wizara iweke mpango maalum wa vijijini, kuwe na wafuatiliaji vijijini ambao wangekuwa wanawezeshwa kupata maposho ya kutosha, basi nafikiri hizi athari hizi zisingetokea. Kwa mfano kama vikundi, mimi sasa hivi na kikundi tena kingine nimekiunda, kinaitwa Tunaweza Fishing Environment Group. Tunaweza Fishing Environment Group, nacho pia kipo ndani ya swala la mazingira. Sasa nafikiri tuiombe tu wizara, kama kilio changu watakisikia wizara itakuwa jambo la msingi. Sisi watunzaji tupo, lakini sasa tatizo kubwa sana, mtu hawezi kufanya kazi bila ya kula. Lazima awe amerudi kazini anapata hata shilingi 200 ya kula pale. Udhibiti wa hii inawezekana kabisa. Vikundi vikipewa uwezo, lazima hii swala litakuwa limepotea kabisa, la kukata mikoko ovyo, kuchoma mikaa, kusafirisha magogo nje ya Tanzania bara kupeleka visiwani. Hiyo ndo hasa ndio imeathiri zaidi.